Miongoni mwa nafasi ambayo uongozi wa klabu ya Simba wanaweza kuizingatia kweli kweli ni nafasi ya mlinzi wa golini, kwa maana kwamba golikipa, kwa sababu katika usajili wanahitaji golikipa ambaye atakwenda kuweza kushika nafasi ya Beno Kakolanya, lakini pia kuweza kukaimu nafasi ya Aishi Salum Manula. Ikumbukwe tu ya kwamba golikipa wao namba 1 Aishi Salum Manula aliweza kuumia, hivyo basi akaweza kufanyiwa operation pale nchini Afrika ya Kusini na atakaa nje katika miezi kadhaa. Hivyo uongozi wa klabu ya Simba umeweza kusalia na golikipa namba 3. Hapa namzungumzia Ali Salim kwa sababu ni miongoni mwa golikipa ambaye yupo katika klabu ya Simba. Golikipa namba 2 Beno Kakolanya, yeye tayari ameshaweza kupewa thank you na kuweza kuondoka katika klabu ya Simba. Hivyo uongozi wa Simba umeanza kutafuta magolikipa mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania mpaka wameweza kutimukia katika bara la Amerika kwenda kumtazama golikipa kutoka pale nchini Brazil. Hivyo basi hii leo Best TV tutakwenda kumwangaza golikipa huyu ambaye anahitajika na klabu ya Simba, tena kocha Robertinho akiweza kumpendekeza golikipa huyu Mbrazil. Tutakwenda kuangaza CV yake mpaka hivi sasa atakuwa ameweza kupita vilabu vingapi, miaka yake ni mingapi na anacheza katika klabu gani. Ni kutoe tu wasiwasi ya kwamba golikipa huyu alishawahi kudakia timu ya taifa ya Brazil. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Golikipa huyu Mbrazil, jina lake kamili anaitwa Kaikui Luiz Santos da Purificacao. Huyu ni mzaliwa wa tarehe 31 Julai ya mwaka wa 1997. Hivi sasa na umri wa miaka 25. Kwa hivyo ukiweza kutazama umri huo unaweza kupata kabisa ni umri ambao bado anahitajika kuweza kucheza mpira zaidi ya miaka 10 mbeleni kulingana na nafasi ambayo anacheza. Ni mlinzi, kwa maana kwamba ni mlinda mlango, golikipa. Nafasi hiyo huwa wanaweza kacheza kuanzia miaka 35, 36 mpaka 37, na kuna baadhi ya magolikipa wakubwa zaidi duniani tumeona wakidaka mpaka amefikisha umri wa miaka 40. Na golikipa huyu ni mzaliwa wa Salvador pale nchini Brazil. Ni miongoni mwa golikipa bora kweli kweli na mwenye CV ya kutosha, CV kubwa. Sasa twende tuweze kuangaza maisha yake ya soka golikipa huyu ambaye klabu ya Simba inahusishwa kuweza kumsaini awe mbadala wa Aishi Salum Manula. Golikipa huyu maisha yake ya soka ilianza kutambulika rasmi kabisa mnamo mwaka wa 2015, wakati huo akikipiga katika klabu ya Vitoria. Hapo katika klabu ya Vitoria ambayo inapatikana katika nchi ya Ureno alikuwa akicheza hapo, lakini baada ya kuweza kucheza hapo katika hiyo klabu, ilipofika mnamo mwaka wa 2020, golikipa huyu aliweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya CSA. Klabu hii ya CSA hupatikana pale nchini kwao Brazil, hivyo akawa anacheza katika klabu hiyo ya CSA mnamo mwaka wa 2020. Lakini alipokuwa katika klabu hiyo, baada ya mkataba wake kuisha, alitolewa tena mwaka 2020 huo huo katika klabu ya Elmis Aradippou, na penyewe alipelekwa kwa mkopo na klabu yake ya Vitoria ilimpeleka hapo kwa mkopo. Kwa hivyo ni miongoni mwa golikipa ambaye anatolewa mara kwa mara kwa mkopo. Alipofika katika klabu hiyo ya Elmis Aradippou, ambapo aliweza kucheza hapo mpaka mwaka wa 2021. Ilipofika mwaka wa 2022, klabu yake ya Vitoria haikuishia hapo, kwa sababu iliweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya Rochester NY, ambapo klabu hii hupatikana pale nchini Marekani, mitaa ya New York. Hivyo basi golikipa huyu akawa anakipiga katika klabu ya New York ya pale nchini Marekani, lakini kutokana na kiwango chake kuwa bora kweli kweli na kuweza kutolewa kwa mkopo katika vilabu zaidi ya vitatu, mnamo mwaka wa 2023 aliweza kununuliwa rasmi na klabu ambayo inafahamika kwa jina la Piranga ambayo inapatikana pale nchini kwao Brazil. Kutokana na ubora wake, golikipa huyo ameweza kucheza mpaka hivi sasa mechi 8 na kuweza kupachika bao moja. Unatambua kwamba mpaka golikipa anaweza kufunga goli, basi ni golikipa ambaye anafahamu vizuri kudaka, lakini pia anafahamu vizuri kucheza mpira, kwa sababu golikipa kufunga goli sio kitu rahisi. Lakini pia ni kukumbushe tu ya kwamba akiwa katika klabu yake ya Vitoria mnamo mwaka wa 2017 mpaka mwaka wa 2019 aliwahi kupata shavu kubwa kweli kweli, kwa sababu miaka hiyo alikuwa akidakia timu ya taifa ya Brazil chini ya umri wa miaka 20, kwa maana kwamba ni golikipa wa timu ya taifa ya Brazil chini ya miaka 20 tangu mwaka wa 2017 mpaka mwaka wa 2019. Ikumbukwe tu ya kwamba Brazil ni miongoni mwa taifa kubwa katika soka. Ni taifa ambalo watu wengi wanalifahamu, limefanya makubwa, limeweza kuchukua makombe mbalimbali makubwa ya dunia. Hivyo chini ya umri wa miaka 20 katika taifa kama la Brazil ni miongoni mwa CV yake kubwa kweli kweli, kwa sababu Brazil wapo magolikipa wengi, wapo wachezaji wengi, lakini yeye katika miaka hiyo alikuwa akidakia chini ya umri wa miaka 20. Golikipa huyu ambaye kwa sasa uongozi wa klabu ya Simba unamhitaji na kocha wa klabu ya Simba Robertinho anamhitaji golikipa huyu ili aweze kumtumia katika msimu mpya ambao unaanza, kwa sababu golikipa ambaye ameweza kusalia katika klabu ya Simba ni Ali Salim peke yake. Hivyo basi huyo ndio golikipa wanamtegemea, na Robertinho anamhitaji golikipa huyu Brazil ili aje akaimu nafasi ya Manula, lakini pia akiwa ni mrithi wa Beno Kakolanya. Hakika atakuwa ni miongoni mwa golikipa ambaye pengine akawa ni bora kulinganisha na michuano mbalimbali ambayo amecheza. Kapita katika ligi mbalimbali, kacheza michuano mikubwa mbalimbali, na akifika nchini Tanzania pengine akaweza kuonyesha kiwango chake, kwa sababu tunafahamu ya kwamba wa Brazil ni miongoni mwa watu wenye vipaji vikubwa vya soka. Yani ukilizungumzia soka basi huwezi ukawaacha watu wa Brazil. Mtazamaji wa Best TV, Simba iliwahi kufanya usajili mbalimbali, lakini pia ikiwa makubaliano yakaenda vizuri, kwa sababu tetesi zinaeleza kwamba golikipa huyu pamoja na uongozi wa Simba ukimchanganya na kocha wao Robertinho, tayari mazungumzo yanaendelea vizuri kweli kweli, na pengine akaweza kutinga katika klabu ya Simba, ikawa ndiyo mara ya kwanza klabu ya Simba kuweza kumtambulisha golikipa Brazil mwenye umri mdogo miaka 25. Ni miongoni mwa golikipa wa muda mrefu, kwa maana kwamba ni long term plan goalkeeper, ni golikipa wa muda mrefu kutokana na umri wake, golikipa kutoka Brazil. Hakika klabu ya Simba imeweza kujizatiti kweli kweli katika suala zima la usajili. Wamejipanga vilivyo ili kuweza kufanya vizuri katika msimu mpya ambao unaanza. Wengi tunafahamu ya kwamba Simba ameweza kukosa mara mbili mfululizo ligi kuu nchini Tanzania, yani hajabeba kikombe chochote mara mbili mfululizo kwa klabu kubwa kama ya Simba. Hilo ni tatizo na uongozi umeanza kulishughulikia. Kwa mshabiki wa klabu ya Simba ni kutoe tu wasiwasi. Uongozi wa klabu ya Simba trip hii ama raundi hii umeweza kuwekeza vizuri katika usajili, kwa sababu misimu miwili walipigwa, usajili wao haukuwa bora. Hivyo msimu huu wamejizatiti kweli kweli. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Je, kwa CV ambayo anayo golikipa huyu unamuona kuweza kufanya vizuri katika klabu ya Simba ikiwa atasajiliwa? Andika hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.